Shule.
Na wiki moja baada ya kupatikana kwa miili minne kwenye timbo la lami nyeusi, viongozi sehemu ya kaunti ya West Pokot wanashinikiza mara moja kwa ambao walioathiriwa na kuelezea wasiwasi wao kuhusu usalama wa wananchi pamoja na uharibifu wa mazingira ambao unaochangiwa na uendeshaji shughuli za uchimbaji madini bila leseni. Wamewasihi wanaoendelea shughuli hizo kusitisha mara moja na kuondoa vifaa vyao.
Tumepata watu wa Chinese ambao hawaelewi Kiingereza, na ukiuliza na waliowatuma hapa wanasema kuna mtu ambaye tunafanyia kazi huyo Mohamed, na Mohamed mwenyewe hatumuoni hapa. Na mambo ambayo yamefanyika ni kwamba ni against ile act ya Mining Act ya 2016 kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anafanya kazi bila kupata leseni kutoka kwa National Mining. Na hiyo prospective license lazima iwe sign na waziri mwenyewe.
Sisi tumeshangaa, hata hatujui kama kuna makaratasi, kama wako hata na permit ya kufanya kazi katika Kenya hii. Hiyo ndio kitu ambayo imetushangaza. Lakini sasa wamejificha nyuma ya mtu anaitwa Mohamed, wakasema sasa hapa wako wanafanyia kazi mtu anaitwa Mohamed. Kuuliza hao kampuni yao ni gani, hawajui. Kuuliza hawa kama wako na leseni ya kukuja kufanya kazi hapa, hawajui. Kuuliza hawa kama kuna mtu yoyote ambaye ameruhusiwa kukuja pande hii, hawana habari. So kwa hivyo nataka niseme kwamba hii ni ile baadhi ya ile vitu ambayo tunasema ni illegal mining katika Kenya hii.
Mtazamaji, hivi sasa ni saa 10.